Mama, mama, risiti yako. Kofi. Mnaona huyu maskini ananishika? Unaniletea harufu zako za shida. Madam samani, sinunui tena. Huyu maskini ashanitoa kwenye mudi. Kichana mtazama pembeni mchizi alafu anamcheka tu. Huyu mchizi anaitwa Uche, ni msomi mkubwa, ana masters degree, alipata ajira nzuri baada ya kuhitimu chuo. Lakini kama unavyojua ng'ombe maskini hazai, baada ya miaka 3 alifukuzwa kazi. Kwa sasa anauza genge sokoni na kazi zozote ndogo ndogo anapiga tu ili mradi kuitetea familia yake isife njaa na kumuuguza mama yao ambaye amelazwa hospitali. Huyu ni mpenzi wake ambaye anaitwa Linda, ni mpenzi wake Uche wa muda mrefu sana. Anamsimulia aliyomkuta leo sokoni, watu ambavyo wanamdharau. Anasema kwamba angekuwa na ajira yake ya muda wote asingekuwa anadharauliwa namna hii. Watu hawatambui hata kama ana elimu kubwa vile. Hii nchi ina shida sana. Lakini Linda yupo busy na simu na anacheka cheka tu. Hivi unanisikia ninachoongea kweli? Unasema? Uche alichukua simu. Alichokiona alitamani dunia ipasuke ajifukie chini. Linda anachati na mwanaume mwingine ambaye ni kama danga lake, na ni kibaya zaidi ni mchizi ambaye Uche alimsaidia huyo jamaa kabla hajapoteza ajira yake. Hii ilimchapa sana kichwani. Ni kwa kuwa nimeyumba kiuchumi au? Ndio maana nashangaa unapata wapi mawigi ya gharama, skin care wakati una kazi na mimi mwenyewe sina pesa kwa sasa hivi. Usifike huko we kaka. Usifike huko, sikukutuma mimi uwe na maisha magumu. Linda, wewe ni wa kunisema mimi hivyo? Umesahau nilipokuwa na ajira nilikulipia ada chuo miaka 3 na kuisaidia familia yako pia. We kaka, nilikutuma? Au nilikuwekea miguu shingoni? Hukulazimishwa, ni kielele chako. Linda alimwaga shombo nyingi sana kwa Uche. Mwanaume huwezi kuwa kamili bila pesa, sijui nini, alitoa mashombo kibao. Mchizi kila akikumbuka maisha ambayo aliishi na mtoto wa kike na alimsaidia kwenye shida na la, ilibidi tu haya mapenzi yaishie hapa hapa, maana ilimchoma sana mtoto wa kiume. Huyu ni mdogo wake Uche, anaitwa Onuchi. Amekuja kuomba ada maana hawezi kwenda shule bila risiti ya benki ya malipo ya ada. Mchizi kabaki na pesa kidogo katika simu yake ambayo inabidi akaongeze mzigo katika genge lake sokoni. Lakini kusoma na elimu kwa mdogo wake ni muhimu sana, hasa mdogo wake ni mtoto wa kike unajua. Kwa hiyo akamfanyia muamara, mtoto wa kike alifurahi sana kama mdogo mtu, na akampa moyo kaka kwamba pambana na usikate tamaa, kwa sababu familia hii, yani mimi na mama, tunakutazama wewe kama kioo chetu. Leo Uche anapigiwa simu, mama yake kazidiwa sana hospitali na anafika. Kwa bahati nzuri madaktari wamefanya kazi yao na mama katulia kwa sasa, kapumzika. Lakini tatizo lipo kwamba mama ili apone kabisa anahitaji afanyiwe upasuaji, na gharama ya matibabu hayo ni naira milioni 10 mpaka milioni 15, kama milioni 25 za Kitanzania. Hivi Uche muuza genge sokoni atapata wapi hiyo pesa? Hayo si mamilioni. Aisee, anarudi nyumbani analaani mpaka elimu alionayo. Wapo watu ambao kawazidi elimu, kawazidi ufaulu, kawazidi akili, lakini wana maisha mazuri, wakati yeye anateseka. Anawaza ama kuna mtu nilimkosea, na hata kama nilimkosea, haya malipo ya mateso sio kwamba atakuwa ametosha sasa, mbona kama amezidi. Anakumbuka alivyokuwa anaishi na mpenzi wake Linda kipindi ambacho ameajiriwa. Walikuwa na furaha, walikuwa wanafanyia na surprise, wanacheka. Na hata siku ambako amepoteza ajira, baada ya kupokea barua ya kupoteza ajira, Linda alimtia moyo, alimfariji na kusema kwamba atakuwa na yeye katika shida na raha, na hata kama mtoto wa kike atakapopata ajira atahakikisha anamsapoti mchizi katika mtaji, afanye biashara kubwa sana. Mchizi alifurahi sana, lakini leo Linda baada ya mchizi kupoteza ajira, maisha kuwa magumu, kabadilisha nafasi yake, kampa mwanaume mwingine, kwa hiyo kamsaliti. Ila dada zangu, mimi nimechoka. Kama unavyojua maisha sokoni hayakosi ugomvi na vitimbwi. Leo Uche katika pita pita zake anagombana kijiweni na mchizi, sijui kamletea shida gani hapa. Kuna bidada anapita katika gari moja kali sana nyeupe. Huyu bidada anaitwa Zoe, ni mtoto akishua sana. Alipomuona Uche alishangaa sana kumuona katika mazingira ambayo ni magumu, mazingira ambayo inaonekana mchizi ana shida sana. Kiukweli mtoto wa kike wamesoma shule pamoja na Uche darasa moja, yani walikuwa ni classmate. Na Uche alikuwa na akili kuliko wote darasani. Alipaki gari pembeni kuja kumtafuta, lakini hakumpata mchizi. Kila alipotupa jicho kushoto, kulia, juu, chini, lakini hakumuona. Siku mbili mbele alikuja kumuona mchizi mmoja ambaye anaitwa Gerard. Huyu naye wamesoma wote darasa moja na alikuwa ni rafiki mkubwa sana na Uche. Hivi baada ya shule uliwahi kumuona Uche au kusikia chochote kuhusu yeye? Uche, Uche, come on bana. Uche, Uche. Ah, Uche, mzee wa namba 1 darasani? Ndiyo. Ah, hapana. Nadhani labda atakuwa ameenda Ulaya, maana alisema ataomba nafasi ya kusafiri Ulaya na anajua akisoma Ulaya atapata kazi bora na nzuri sana. Kwani kuna nini? Kwanza Uche hayupo Ulaya, toa hilo wazo kabisa. Nimemuona sokoni.
Tena soko hilo la kimaskini la Aja hapo, soko hilo dogo hapo, na anaonekana na maisha magumu sana. Uche ana maisha magumu? Amna bana, unatania kivipi? Alimsisitiza sana Gerard kwamba Uche ana maisha magumu, ajaribu kumtafuta rafiki yake, ajue kitu gani ambacho kinamsibu na aone namna gani ambavyo wataweza kumsaidia kwa pamoja. Jamaa kuamini kabisa Uche anakuwaje na maisha magumu. Halafu huyu bidada Zoe, mbona kama anamzingatia sana Uche? Kuna nini katikati yao? Ni mimi storyteller wako, naitwa SEDA, yani Seda. Hii movie inaitwa Kitu cha Kuazima, Something Borrowed. Tuendelee wote wanangu. Leo kuna gari kali sana inapaki kijiweni kwa Uche. Uche anawahi kwenda kuhudumia, maana na kimashine chake cha uwakala wa pesa pia. Bosi, shingapi unatoa? Milioni 1 naira. Milioni 1? Kumwangalia huyu mtu ni Gerard. Ah, wewe Gerard? Alishangaa sana ni Gerard. Na Gerard naye alifurahi sana kumwona rafiki yake wa shule. Hawajaonana muda mrefu sana tangu alipomaliza shule. Basi zilipigwa stori nyingi sana na Gerard hakupendezwa na maisha ambayo anayo rafiki yake Uche kwa sasa. Uche alimsimulia maisha ambayo anayapitia sasa hivi Gerard, hasa baada ya kupata na baada ya kupoteza ajira vile vile, na pamoja na mama yake mgonjwa ambaye amelazwa hospitali na inatakiwa afanyiwe upasuaji. Gerard aliahidi kumsaidia mchizi, alimpa naira milioni 1 pale pale. Uche alizimia. Kaka, kaka, mimi sio hakika ujue, sina cha kukupa unajua. Usije kurudisha mambo yako ya shule. Kaka, hizo zilikuwa tabia zako, mambo ya shule haya. Walifurahi sana. Akamwahidi kwamba atamuunganisha na mchizi ambaye anahusika na mambo ya real estate. Kwa kuwa Uche anajua biashara, anajua kuzungumza, elimu na mahesabu yapo vizuri kichwani, basi atapiga huo mchongo. Kwa hiyo Uche alifurahi kinoma. Alikuja kumletea msosi mzuri sana mama yake. Lakini mama aligundua furaha ambayo anayo usoni mwanake. Mtoto wake alimwambia kwamba kuna rafiki yake amekutana naye, kwanza akampa mchongo na bado kampa naira milioni 1. Mama alifurahi kinoma. Alifurahi kwa sababu ya ushindi wa mtoto wake. Na Uche alimwahidi mama kwamba sio muda mrefu atafanyiwa upasuaji. Sasa leo Uche ameanza hizi mishe za real estate. Unajua tena haya mambo, unauza nyumba mara unapangisha na vitu kama hizo. Ashaonyesha nyumba, ashaonyesha viwanja vingi sana kwa wateja, lakini hajawahi kuuza hata kimoja, hajawahi kuuza nyumba wala kupangisha chumba wala chochote kile. Lakini mishe zake sokoni zinaendelea kama kawaida. Na leo Hamadi, ambavyo ni bahati, ananyanyua kichwa anakutana na mtoto Zoe. Alifurahi sana kumuona Zoe. Ukweli ni kwamba Zoe alikuwa anampenda Uche tangu shule, lakini kama unavyojua mtoto wa kike kumtamkia mwanaume inakuwaga mtihani kidogo. Hajai kumwambia, lakini ashaonyesha hisia zote tangu shule kwamba anamkubali kinoma mchizi, na mpaka leo hii bado anamkubali mchizi, na mchizi hajai kumtamkia chochote. Ngoja tuone kama watatamkiana huko mbele, na ndio maana Zoe anaonyesha kumjali sana Uche. Zoe ni mtoto wa kishua sana. Vipi, una mahusiano ama? Hapana, nipo single. Na vipi kuhusu wewe? Na mimi nipo single pia. Kila baada maneno mawili Zoe anauliza, hivi upo single? Patamu hapa ni kama kuokota embe chini ya mnazi, sio? Uche aliporudi nyumbani kachoka, alimpigia simu mchizi wake Gerard. Anasema anahisi kukata tamaa, maana mpaka leo hajauza nyumba wala kiwanja wala kupangisha hata chumba. Anahisi kama kuchoka sana. Gerard alimwambia, hebu njoo tukutane leo, nikupe mbinu za biashara na tuonane leo, maana kuanzia kesho nitakuwa busy sana, kuonana tena itakuwa paka wiki ijayo hiyo. Mchizi akasogea akaja kukutana na mwanake Gerard. Wakati anapiga story, Gerard anapokea simu. Wakala wake anamwambia kwamba kuna mteja anataka ile nyumba ya sehemu fulani kwa milioni 890 naira. Lakini mchizi Gerard anakataa, anasema hiyo nyumba tulikuwa tunauza milioni 950 naira, tumeishusha kwa ofa mpaka milioni 900 kamili naira. Halafu Uche akatoa macho, halafu mtu anataka tushushe tena. Mimi siwezi kuuza hiyo nyumba chini ya milioni 900. Kama atoe milioni 900 mwambie tufanye naye biashara. Mchizi akakata simu. Kaka, nakuomba ushauri, nisaidie. Nakuona kaka, nataka kuwa kama wewe kaka. Majumba, magari kaka, unanukia pesa kaka. Yani milioni 950 kwako ni kitu kidogo tu kama pesa ya kunywa maji. Uche, Uche, zingatia kazi yako, mbona sio ngumu? Niamini mimi kaka. Kaka nisikilize, mimi naona tu hutaki kunisaidia. Niambie kaka, una siri gani? Elimu yangu hainifikishi popote. Ona nilivyochoka kaka na umaskini. Kama huyo nyoka ang'ati ana meno ukilala naye kaka, wewe niambie tu. Hapa Uche ni kama alikuwa anatania tu. Uche, kama baba yangu alishawahi kuniambia kitu kimoja kwamba mjusi ambaye anaishi kwa usalama kwenye mti na kwa hiari yake akaamua kwenda kucheza maeneo ya wazi, ajiandae kutazama juu na kupambana na mwewe.
Nisikilize kwa makini, focus sana na kazi yako. Lakini Uche alikazania sana msaada wa siri ya Gerard inayomfanya akafanya biashara zake tena bila kubembeleza wateja. Aliongea maneno mengi sana, akatoa maelezo mengi sana. Gerard alimsisitiza sana Uche asilazimishe kitu ambacho hakijui, lakini Uche alilazimisha sana. Mtoto akililia wembe unampa mkate, kesho hata utaka tena. Akamwambia kwamba ni chama cha kichawi. Alishtuka sana Uche, alishtuka mno, alishtuka sana, hakuongea kitu chochote. Aliporudi nyumbani akawa na mawazo sana, chama cha kichawi. Asubuhi kawai hospitali, dokta anamwambia mama yako hali yake inazidi kuwa mbaya, pesa zinahitajika haraka afanyiwe upasuaji. Uche kichwa kinazidi kumgonga tena, mawazo, jua kali kwake, anaona kama kimvuli, anatembea na mawazo, anakaa sehemu hazieleweki, atafanya nini? Hana hata mia mfukoni na inahitajika hiyo milioni 25 kumtibu mama yake. Du! Akachukua simu mfukoni na salio dogo lililobaki akaipiga. Aliyepokea alikuwa Gerard. Chozi likamdondoka mtoto wa kiume, kauli kasikika moja tu, niko tayari. Kwa yuko tayari Uche kujiunga kwenye chama cha kichawi, si ndio? Patamu hapa. Uche kaletwa kukutana na babu Madevu kilingeni. Mashuka meupe amevaa wao na kiongozi kajifunga mashuka meusi. Gerard aliulizwa, mbona umekuja muda huu na sio muda wa ibada kama kawaida? Natambua kiongozi, lakini kilichonileta leo ni kitu tofauti kidogo. Rafiki yangu anahitaji msaada, tafadhali naomba msaidie. Uche akaweka kiganja. Mzee Madevu akagusisha rada yake ya kichawi hapa, pande zote mbili, juu na chini. Kisha akasema, una nyota kali sana, unahitaji nini kijana? Gerard alitaka kumsaidia kujieleza, lakini akasimamishwa. Mwache ajieleze mwenyewe. Uche kaachwa ajikoroge mwenyewe. Kiongozi mkubwa, nataka maisha mazuri kama ya Gerard, niwe na pesa kama rafiki yangu, niwe na utajiri kama ninavyomwona Gerard, niwe na kila kitu kama ambavyo yeye yupo, anaishi vizuri na pesa zake ana enjoy, majumba na kila kitu kizuri. Una hakika upo tayari? Akakumbuka mama yake na maisha ya kwao jinsi yalivyo, akasema nipo tayari kiongozi, kwa maana nakuuliza hivi, hakuna kurudi nyuma tukianza. Ndiyo, nipo tayari. Akaambiwa anakakiza kadogo ambako kanazuia nyota yake isifunguke vizuri inavyotakiwa, maana ana nyota kali sana. Rudia maneno yangu. Kwa macho yangu na roho yangu naweka rehani nafsi yangu kwa moto na moshi, kwa miungu hiyo na mizimu hiyo ya moto na moshi, na nipo tayari kupewa masharti ya namna yoyote ile. Akaambiwa kwamba mizimu imeshakukubali. Akapewa kitu cheusi. Akaambiwa kwamba kwa siku 7 hautotakiwa kulala na mwanamke yoyote yule. Utaoga kwa maji yenye chumvi, na baada ya hapo, baada ya hizo siku 7 utatoa sadaka ya damu ya mnyama yoyote ambaye utataka. Na baada ya kutoa hiyo sadaka, huyo mnyama utampika na utamla. Na baada ya kufanya hizo taratibu zote utarudi na 100,000 hapa ili tuweze kumalizia dawa yako. Hakikisha ni pesa uliyoitafuta kwa jasho lako mwenyewe. Na baada ya hapo utakuwa tayari kwa kuwa tajiri mkubwa sana. Mwamba alipambana sana kuhakikisha anapata kwanza hiyo 100,000. Alisukuma mikokoteni, alifanya kila mishe, kila mbanga ambayo inaweza kumletea pesa, iwe buku 5,000, 10,000, 20,000, mpaka laki ikamilike, unaambiwa. Baada ya hapo akaendelea kuoga na maji chumvi na kufanya zile dawa kama inavyotakiwa. Na leo ni siku ya 7 kama ambavyo kaambiwa. Kaingia zake sokoni, kakamata kuku wa bei rahisi, kamchinja, akafanya dawa kama ambavyo inatakiwa, kisha usiku kamnywa supu yule kuku. Ikafika siku ya ibada leo. Uche anapewa ukaribisho katika chama rasmi, lakini pia anapewa masharti ya chama. Hauruhusiwi kulala na mwanamke mmoja mara mbili. La pili, hautakiwi kusaidia familia yako kwa njia yoyote ile, yaani pesa kutoka kwako au kumwomba mtu yoyote yule kusaidia familia yako. Kiongozi, mimi nafanya haya yote kwa ajili ya familia yangu, kwani hakuna sharti lingine jepesi kidogo? Mzee Madevu aliwasiliana na mizimu kutumia iko chungu, akapata jibu, kisha akasema inabidi uwe unatoa watoto wachanga sadaka kila mwisho wa mwezi katika maisha yako yote, na ukifeli mwezi mmoja tu utateseka kwa maisha yako yote na utatafuta kifo, lakini hata kifo na chenyewe kitakukimbia. Sasa chaguo ni lako, na tambua utakachochagua hakuna kurudi nyuma. Chaguo ambalo alichagua mchizi lilikuwa ni la kutokusaidia familia yake tu. Kwa hiyo ni rasmi mchizi akawa ameingia kwenye chama na hatosaidia tena familia yake. Na hao ndio vijana ambao wapo katika kile chama. Uche ni rasmi sasa ameshakuwa tajiri. Aisee, usione watu wana mipira mikali, wana majumba makali, haujui wanayoyapitia, si ndio? Uche kwa sasa hawezi kudeti serious na mwanamke yoyote. Akipita amemaliza, sio kwamba anapenda, ila ndo masharti yake ambayo amepewa, si ndio? Lakini ukweli anampenda sana Zoe. Leo anamtamkia Zoe kwamba Nilikutafuta sana lakini sikukupata. Nilikata tamaa na sikufikiri kwamba ipo siku nitakuja kukuona tena Zoe. Wacha niwe muwazi. Nakupenda sana Zoe. Nakupenda na natamani siku uje kuwa mke wangu niwe mumeo. Zoe naye kiukweli anampenda sana mchizi. Zoe naye anampenda sana mchizi. Kwa hiyo hakupinga wala kuleta kipingamizi chochote kile. Akakubali. Sasa mnakumbuka kwamba mchizi hataki kulala na mwanamke mmoja mara mbili, si ndio? Na anataka Zoe awe mkewe, si ndio? Patamu hapa. Leo Uche anasikia mtu anagonga mlango, kutazama ni Zoe. Na kule ndani amelala na mwanamke mwingine. Mama mama mama, kaenda kamtoa haraka kwa mlango wa uani. Toka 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 toka. Chapu. Kasauzisha kisha kaenda kamfungulia mtoto wa kike na tayari akawa ameshaukwepa msala. Mama hospitali kashindwa kulipia kitanda na Uche apokee simu zake. Dokta alijitahidi sana kumsaidia kwa kuwa anafahamiana na Uche, lakini kafika hatua mkono wake nayo ukawa umeishia hapo tu. Huku Uche ameshindwa kumpa haki yake Zoe kwa sababu anajua wakifanya mara moja tu ndo itakuwa mwisho wa mahusiano yao. Zoe alikasirika sana, maana ananyimwa kitu ambacho anakiona na hapewi sababu ya msingi kwa nini ananyimwa hicho kitu. Inakwaza, si ndio? Lakini mwanaume akatumia akili ya kiume akasema kwamba sitaki kukuchezea tu. Ukweli nimelala na wanawake wengi sana. Nahisi nikifanya hivyo na wewe inawezekana nikakuchezea nikakutupa. Sasa nataka nikupe thamani. Nataka hiki kitendo siku ambacho tunafanya iwe ni siku ambayo nimeweka pete katika kidole chako. Mwanamke alifurahi sana na akaona ameheshimiwa na anapendwa kinoma na mchizi. Mama kila akipiga simu ya Uche haokoti. Mama kuwaza mawazo mabaya, alifikiri kwamba inawezekana mwanake yuko bize na kazi ama kuna matatizo yamemkuta. Anamuomba Mungu kwamba amlinde kijana wake asije akawa amemkuta mabalaa huko katika utafutaji wake. Leo Linda akajileta nyumbani kwa Uche. Linda, unafanya nini hapa? Uche, hey, umekuwa tajiri. Linda, hujanijibu. Unafanya nini hapa na umepajuaje kwangu? Uche, unajua nilikuwa naamini ipo siku tu. Ipo siku katika kesho yako utakuja kuwa vizuri, lakini nilitaka kumtumia tu yule jamaa tupe vijipesa mimi na wewe tuweze kujikimu tu. Mchizi akamtazama, akamtazama, akaona huyu simtanie, akapita naye kama kawaida. Asubuhi anaamka, anapokea voice note kutoka kwa mdogo wake. Mdogo wake anamwambia kwamba maisha ya kwao yamekuwa magumu na mama amerudishwa nyumbani kutoka hospitali, maisha yamekuwa ovyo ovyo. Mchizi anamwonea huruma sana ndugu yake, anashindwa la kufanya. Anamaliza kusikiliza voice note, ghafla anamuona mtoto wa kike hapa Linda anakuja na amevaa shati lake. Alimfokea sana. Kwanza mpaka sasa hivi anafanya nini kwake? Lakini pia ache kujibebisha bebishe, abebe ambacho ni cha kwake na aondoke. Patamu hapa. Alimpigia simu Zoe, akamwomba amtumie pesa mdogo wake wa kike. Zoe akafanya hivyo. Jiradi alimlaumu sana. Lakini akajitetea kwamba oh, haina shida kwa sababu sijatoa pesa mimi direct, nimemwomba mtu mwingine. Acha upumbavu, mizimu anaona. Muda huo akapokea simu. Akamwambia tulia, tulia, tulia. Hebu ongea taratibu. Akaambiwa kwamba ndugu yake amepigwa sana na vibaka, amepolwa pesa ambayo alikuwa ameishika na vibaka wamemfanyia vitu vya kinyama sana vya mwilini. Lakini nilikwambia. Akajilaumu sana. Ase, kuna raha gani kuwa na pesa za namna hii ambazo huwezi kusaidia ndugu zako? Alipata hasira sana Uche. Aliona kuna thamani ya hizi pesa. Alishika ili fuvu akalitazama kwa hasira sana. Akakumbuka aliambiwa ili fuvu aliweke mezani, ahakikishe kila mtu analiona, mtu yote ambaye ataingia ndani kwake, kwa sababu ili fuvu ndio utajiri wake. Ni masharti ya kipumbavu sana ambayo aliyaona haya. Akalitazama lile fuvu, akaona usintania, akaenda akalitupa kwenye dustbin. Akarudi sebleni, akapitiwa na usingizi. Anashtuka kwenye kochi, analiona lile fuvu liko mezani pale pale, akashtuka kinoma. Hajakaa vizuri, kuna mlango unafunguliwa na mtu anaingia, akashtuka tena. Bahati nzuri alikuwa ni Zoe. Leo tena alimnyima haki yake Zoe. Zoe alitaka mahusiano yaishe hapa hapa, lakini mchizi akamuwahi, akasema bebi nakupenda, bebi nakupenda, akamuonyesha pete. Akamwomba Zoe awe mke wake. Zoe alifurahi sana na hata zile hisia na hasira zote zikawa zimekata pale pale. Mara ya pili ametoka kwenye msara, si ndio? Huku mama hali yake ni mbaya sana na mdogo wake Onochi kabaki yuko peke yake bila msaada. Na muda huo huo Zoe anamuomba Uche amkutanishe na familia yake. Hiki kitu kilimkosesha sana amani Uche. Mbona nikiongelea kuhusu familia yako nakosa amani? Au nipendi? Kwa hiyo hutaki nikutane na familia yako? Baby, hiyo sio sababu. Sina familia. Alimdanganya kwamba wazazi wake wamefariki. Na vipi kuhusu huyo ndugu yako ambaye uliniambia nimtumie pesa ile siku? Huyo ni dada yangu wa kambo tu. Akamdanganya tena. Onuchi alikuwa hawezi kujitetea tena yeye na mama yake. Ikabidi aje apambanie hapa katika goli ambalo kakake aliliacha sokoni.
Huo huo muda Linda naye akawa amefika. Linda anashangaa sana, anamuona Onuche anapambana kimaskini wakati kaka yake ni tajiri, na akamwambia ukweli kwamba kaka yake kajipata anaishi mtaa fulani, na akamuonyesha mpaka picha kaka yake mpaka magari yake. Onuche alikataa, akafikiri hizi ni picha za AI, lakini akamwambia kama uamini mimi naweza nikakupeleka. Basi Onuche akambeba mama yake, wakaondoka paka na Linda, wakafika paka nyumbani kwa Uche. Wakagonga sana geti. Uche akatoka juu gorofani anawatazama. Mama anasema, kumbe ni kweli Uche Chuku, ni mimi mama yako niliyekulea na kukubeba miezi 9 tumboni mwangu. Kaka, hata kama ni kwa bosi wako, sisi tunakuelewa, tumekusamehe, tusaidie tu kaka. Kama sio kuja kuishi hapo, basi rudi nyumbani, tusaidie tu na haya matatizo. Mwanangu, kama tulikukosea, tufungulie geti tuingie ndani tuyaongee. Yataisha haya. Mbona anazungumzika mwanangu? Uche akamwambia mlinzi kwa macho makavu, hebu watoe hao ombaomba, siwajui. Watoe getini kwangu wananiletea uchafu. Onuche alilia sana isee. Alilia kweli usiku mzima. Na mama anashindwa tu kutoa sauti, lakini machozi yanamtoka taratibu. Hii sikie tu kwa mtu, hata mimi imeniuma sana. Leo hizo hii anachezea fuvu la mizimu. Yeye hajui chochote, anafikiri ni urembo tu. Hili ni zawadi nzuri sana nikimpelekea baba yangu. Baby ni nzuri sana. Uche alimaindi sana, akawa mkali. Hebu leta, acha upumbavu. Sio kanidondosha hapa. Zoe akashtuka. Mbona nifokea hivyo kama mtoto? Mtoto wa kike akasusa, akaenda zake chumbani. Mchizi akaona njia pekee ya kumtuliza leo mtoto wa kike ni kumpa haki yake ambayo alikuwa anamnyima siku zote, si ndio? Basi leo kikachapika sana wanangu. Huku mama maskini ya Mungu ameugua muda mrefu bila matibabu sahihi, akaiaga dunia. Maskini Onuche, binti wa watu, anabaki peke yake. Muda huo huo Uche anamkabidhi gari mwanamke wake, renji moja kali sana nyeusi. Anageuka nyuma, haya yote mdogo wake alikuwa anayashuhudia. Just imagine, mama yenu anakufa, anapoteza uhai kwa kukosa matibabu ya naira milioni 25, halafu mdogo wako anakuona unaonga gari yenye thamani ya milioni 100. Nia ya maisha. Onuche, umefuata nini? Nilikwambia nitakuja nyumbani. Wewe ni shetani. Uchenna, mara ya mwisho tumekuja hapo umetuita ombaomba mimi na mama. Nilifikiri umerogwa, kumbe tulikosea. Ninachokutazama machoni, ninachokiona na unavyoongea na hisia ulizonazo, una akili zako timamu. Unatazama mama yako na mdogo wako wa damu, unawaita ombaomba. Sasa mama yako yule ombaomba amefariki, unasema kipi kimemkuta mama yangu? Mama yupo. So sasa hivi ndio unajua kama una mama, unatuigizia eh? Hey, dada wifi, hey, wifi yangu, muone mumeo hapa anatuigizia, ni mwigizaji mzuri. Sikiliza, nilikimbia usiku kuomba msaada. Hakuna jirani ambaye alifungua kuja kutusaidia. Hakuna hata mtu mmoja aliyekuja kutusaidia. Na wewe ni tajiri sana, si ndio? Usiniguse. Na hapa nitakuja kukuua we kaka. Na hapa kwenye kaburi la mama yangu, wewe kwangu umekufa. Kaka yangu alishafariki. Leo ndio itakuwa siku ya mwisho kuniona. Ndugu zangu, utajiri una siri kubwa sana. Usitamani kitu ambacho hujakijua. Uche anageuka, anamuona mpenzi wake, anamwangalia akiwa anasikitika. Haamini alichokisikia. Lakini Uche kichwani ana maumivu ya kumpoteza mzazi kwanza. Wanaingia ndani, mtoto wa kike anashika hili fuvu. Ndipo anapogundua kwamba hili fuvu sio la kawaida. Hili fuvu lina siri. Anataka kumfuata mwanaume wake kumuuliza maswali, bahati mbaya akajigonga kwa kujikwaa chini. Akadondosha lile fuvu. Mtoto wa kike akakimbia na hatorudi tena humu ndani. Bahati mbaya ama nzuri, lile fuvu likapata shida, likaanza kutoa moshi mkali sana, moshi ambao unatisha. Uche alianza kulia na kuomba msaada na kuomba msamaha, maana akajua mizimu imechanganyikiwa, mizimu imecharuka, maana inaona kama dharau. Leo alirudisha ili fuvu, anasema bora apewe maisha yake ya zamani tu, lakini alishaambiwa kwamba ukiruhusu tukaanza hii process hakuna kurudi nyuma. Kwa hiyo hakuna namna kurudi nyuma. Ameyavulia nguo maji, lazima yaoge tu. Amejikanyaga. Ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Nakwambia kwamba Uche anatamani arudishe siku nyuma, lakini ndo haiwezekani tena. Akasimamisha gari kwa sababu akamuona yule kichaa sokoni. Kama unakumbuka alikuwa anamcheka mwanzo. Ni bora angeendelea kuchekwa na huyu kichaa, lakini angeendelea kuishi na familia yake kuliko maisha aliyoyachagua ambayo ni ya mateso makali. Ase, ilimkumbusha mbali na ikamuuma sana. Hii movie inatufunza mengi sana. Alirudi nyumbani akaandika barua ndefu sana, huku akiwa anakunywa sumu ambayo ameikoroga katika kikombe chake cheupe.
Anasema katika ile barua kwamba zamani nilifikiri kupambana na kukosa pesa ya chakula na kumsaidia mama yangu ambaye anakaribia kufa kitandani yalikuwa ni mateso makali sana katika ule umaskini. Umaskini ulinifungulia mlango ambao sikutaka wala haupaswi kufunguliwa katika maisha ya mtu yoyote ule. Mlango ambao kweli ulikuwa ni wa utajiri, mlango ambao ulikuwa kweli ni wa utajiri, lakini ni utajiri ambao thamani yake ilikuwa ni kuiuza nafsi yangu na kumpoteza mama yangu. Nilikunywa maziwa wakati mama yangu anakosa maji. Nilikula raha wakati dada yangu analala njaa. Na mwanamke niliyempenda naye kanikimbia kisa hizi pesa za mateso. Kwa mtu yeyote atakayesoma hii, usitamani vya watu. Bora uteseke tu kwa haki, utapata, na hata usipopata utakufa kwa amani kuliko haraka itakuponza. Huu ni ujumbe alioacha baada ya kufariki, kama ambavyo unaona ambulance inatoa mwili wa Uche katika nyumba yake ya kifahari isiyokuwa na haki. Na ujumbe huu anayeusoma ni rafiki yake kipenzi na mtu ambaye alimuunganisha katika kile chama, mwanake wa damu Gerard waliyesoma wote, mwanake wa utotoni. E bwana, majuto ni mjukuu siku zote. Nadhani umeondoka na kitu. Niachie kwenye comment hapo umejifunza nini kutoka kwa Gerard, kutoka kwa Uche, mpaka familia yake, mpaka mpenzi wake wa ndani wa moyoni. Tamaa mbaya wanangu. Mimi naitwa Seda, storyteller wako siku zote SEDA. Hii ni Recaps97. Gusa alama kengele baada ya kusubscribe. 0748 226222. Ngoja nichukue kitambaa nifute machozi kwa sababu movie imenitoa machozi sana. Asante wanangu.